Taarifa hiyo mtazamaji, hivi sasa tuzamie shughuli nzima ya msururu wa taarifa zetu kutoka kaunti mbalimbali tukiangalia kiti cha ugavana. Hivi sasa mtazamaji, ikiwa zimesalia siku 27 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini, kinyang'anyiro cha ugavana kwenye kaunti ya Turkana kimewavutia wagombea wanne walioidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anaangazia kinyang'anyiro hicho cha Turkana ambacho ni kati ya vyama vya ODM, Jubilee na UDA.
Kaunti hii ambayo ni nambari 023 ina jumla ya wapiga kura 238,000 kutoka maeneo bunge sita ya Turkana Mashariki, Turkana Kusini, Loima, Turkana ya Kati, Turkana Kaskazini na Turkana Magharibi. Hii ni kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Hapa kinyang'anyiro cha kumrithi gavana wa sasa Josphat Nanok ambaye amehudumu mihula miwili kikatiba kikizidi kutifuliwa, wagombeaji wanne wamejitosa uwanjani akiwemo John Munyesa aliyekuwa waziri wa mafuta na madini kwa chama cha Jubilee, mbunge wa Loima Jeremiah Lomorukai wa ODM, John Lodepe wa UDA na Joseph Atol wa Mabadiliko Party of Kenya. Gavana Nanok alichaguliwa kupitia chama cha ODM kwa mihula miwili huku uongozi wake ukikashifiwa na wengi kutokana na lindi la umaskini licha ya kaunti hii kupokea kitita cha pesa kila mwaka. John Kionga Munyesa, waziri wa zamani wa mafuta na madini, anaapa kukabiliana na uhaba wa maji na kubadilisha sura ya Turkana endapo atachaguliwa kuwa gavana wa Turkana.
Nimeamua niwanie kwa sababu ya taabu tunayopata hapa Turkana. Turkana ni kaunti maskini. Turkana hatuna maji ya kutosha. Turkana ni kaunti ya njaa. Turkana inapambana na shida ya usalama, watoto waendi shuleni.
Munyesa anakabiliwa na wapinzani wake wakuu Jeremiah Lomorukai wa ODM na John Nakara Lodepe wa UDA. Vilevile wanaapa kumaliza tatizo la maji na kuimarisha elimu Turkana.
Mimi shida ya kwanza katika manifesto yangu ni shida ya maji. Vile mnajua Turkana County iko na shida mingi, na hii ni moja ya counties ambazo ziko katika ASAL areas. Mambo ya maji yatakuwa priority kwa sababu tukiweka maji kila mahali, kila familia itapata nafasi ya kuweza kujitafutia hata chakula.
La kwanza ni mambo ya elimu. Elimu ndiyo chanzo cha mabadiliko katika jamii. Hakuna vile tunaweza kubadilisha jamii kama hatujapeana elimu nzuri kwa watoto wetu. Watoto wote ambao watafanya darasa la 8 kila mwaka, serikali yangu ya county government itahakikisha ya kwamba tumenunulia watoto hao wote requirements.
Suala la usalama kwenye mipaka za kaunti hii limekuwa changamoto, ila kila mwaniaji hapa anafuta kwake kukabiliana nalo.
Build peace along both our borders and our boundaries within Kenya. Because the fighting that is in Kapedo, we will give it a year to try to curb that kind of insecurity by trying to bring all the leadership on board and tell them, gone are times when people die because of one cow. We need to educate our people to allow them move from one place to another peacefully without any anarchy, without expecting any pending attacks.
Mimi nataka kutumia approach tofauti kabisa. Tofauti kabisa na ile inajulikana. Kama Mturkana ameua Karamojong, kuliko Karamojong kulipiza kisasi, ni mzuri tulipe huyo mtu ambaye ameuliwa. The same Mkaramojong ama Toposa ama Marile akiwa Mturkana wana compensate. Tukifanya hivyo, hii vita itakuwa imeisha.
We need to bring peace to our region. We need to engage and bring our tribes to start talking peace. We need to bring them to a situation where they start sharing pasture and water. This is a resource conflict.
Munyes ambaye yuko katika muungano wa Azimio la Umoja kupitia chama cha Jubilee anasema chama hicho kina umaarufu Turkana na huenda kikachukua viti vyote kwenye uchaguzi wa Agosti 9.
I have the popularity. I have a trade name. I have been in this business. I like my people. I've served them.
Lodepe ambaye anapata uungwaji mkono na naibu rais William Ruto kupitia chama cha UDA anasema yuko tayari kuwa gavana kupitia chama cha UDA.
Chama cha UDA ni maarufu hapa Turkana, sio tu kwa sababu Lodepe iko, si kwa sababu Ruto iko, si kwa sababu Nanok iko. Chama ya UDA ni maarufu Turkana kwa sababu ya ajenda yake, mambo ya uchumi. Ndio slogan yetu ya Kenya Kwanza ni kusema UDA kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni.
Matamshi ambayo yanapingwa na mwaniaji wa ugavana kwa chama cha Chungwa Jeremiah Lomrukai akisema ODM imekuwa na umaarufu Turkana tangu mwaka wa 2007.
I will not deliver so much when I get into smaller parties. I will do it when I get into a strong party, a party that has a serious following across Turkana County. That is just purely ODM.
Kipute hiki cha ugavana kikiendelea kwenye kaunti hii, je, wakazi wanamhitaji kiongozi wa malengo yepi?
Gavana yule ambaye atakuja kutusaidia sisi wananchi wa maji, njaa na usalama pia.
Gavana ambaye anaweza kutusaidia kwa njia ya kupata maji, kwa njia ya masomo, kwa njia ya kutusaidia pia sisi wafanyabiashara, sababu tumeumia sana.
Hospitali hapa ni hospitali, lakini ni maboksi, hakuna dawa. Dawa hakuna kwa hospitali, watu wanakufa.
Akutusaidia tu maji, tupande mtama, tupande kila kitu, tupande mboga. Kwani sisi tujui kupanda mboga? Sisi tunajua kupanda mboga.
Endapo gavana wa pili wa Turkana atachaguliwa kuongoza kaunti hii kwa siku 100, atawafanyia nini wananchi?
In that 100 days, I will have paid all the contractors, all the pending bills in Turkana County, because we have, in our CRF, we have over 4 billion.
Deal with the water problem that is the big menace in Turkana. Instead of people going across Uganda, Ethiopia and all this, let's start by bowls and water pans.
Nikiingia tu county government, number 1, contractors wote ambao hawajalipwa wakuja kwa ofisi yangu.
Licha ya changamoto zinazowakumba wakazi wa kaunti hii ya Turkana, siku 29 zimesalia kwa wakazi hawa ili kumchagua gavana wao wa pili. Kitio Mika, TV47, Lodwar, kaunti ya Turkana.
You are watching TV.